Msanii na rapa wa Kimarekani Drake ameonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao kila akipanda jukwani basi mashabiki zake ama fans wanakuwa wanamrushia bra ama blazia. Sasa moja ya tamasha lake ambalo alifanya hivi karibuni, moja ya tamasha lake ambalo aliweza kufanya hivi karibuni huko Marekani lilimfanya Drake apatwe na mshangao kutokana na mmoja wa mashabiki zake aliyeweza kurusha bra yenye size kubwa zaidi ambayo hajawahi kuiona. Hivyo ilimfanya amtafute huyo mwanamke na kuuliza, mama aliyerusha hii bra ni nani, ajitokeze hapa mbele jukwani ili aweze kumuona. Kutokana na jambo hilo basi mwanamke huyo ambaye alimrushia Drake hiyo bra ameweza kujipatia umaarufu na pia watu wengi wameweza kumtafuta kufanya matangazo na nini, lakini mdada huyo alielezea jinsi ilivyokuwa mpaka akaamua kurusha ile bra. Kwa yeye anasema hakuwa amepanga kutoa bra na kumrushia Drake, lakini ni baada ya Drake alivyokuwa akitumbuiza pale jukwani huku akitembea tembea, akawa ameenda karibu na huyo dada huku akiimba. Basi huyo dada anasema tu alijikuta ameshatoa bra amemrushia miguuni, na Drake akashika ile bra anaangalia, akashangaa sana, bra hii mbona ni kubwa afu hajawahi kuiona. Hivyo akaamua kuanza kumtafuta na kumtangaza kwamba alirusha hii bra ni kubwa, asimame ama ajitaje jina lake ni nani. Lakini ili swala la kurusha bra jukwaani ni limetokana na yeye mwenyewe msanii huyo Drake kwamba aliwaambia washabiki zake kwamba msirushe vitu vingine tofauti na bra hapa jukwani. Kwa hiyo tangu siku hiyo amekuwa ni msanii ambaye anarushiwa sana bra akipanda jukwani na mafanzi zake, na tunajua bra ni za wanawake, kwa hiyo wanawake wengi kila Drake akipanda jukwani wanamrushia bra. Msikilize Drake na kisha utamsikiliza mwanamke huyo alivyoelezea jinsi alivyorusha bra bila yeye mwenyewe kujua amerushaje ile bra. Mimi ni Ivona Sililo.
How many letters does it go up to? L? What comes after? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L? There's another one over there that looks big, but we'll talk about it later. I got to talk to you personally. We got to have a personal conversation. L? This is crazy. This can't be real. Whose is this? This is not real. Whose is this? Where did this come from? State your name immediately. Nah, this is custom work right here. Oh, this is a 42H.
Into Drake's concert with no intention of really throwing my bra. I had mentioned it, but I was like, you know what? No, like this is the one I'm going to wear for the night. I'm going to keep it on. And then I was having a little fun and he came past me and walked to the DJ booth where he was really singing like right in front of me. And I was like, you know what? Yeah, I'm gonna do it, because he passed right by me. And I just knew like he was going to pick it up if I threw it right at his feet. There was no way he could have walked by it. So I ended up, yeah, taking the one off that I was wearing that night. That is my true bra size. And I threw it at his feet. And I mean, like, I lost my mind when he actually picked it up and reacted the way he did. It's definitely full circle. And yeah, I mean, I definitely have some serious back. It's mainly like upper shoulder pain. But yeah, back pain as well. And yeah, they are all natural and they do run in my family, but yeah, I would not, I feel like I would not get this size fake one. He reacted to one of my stories about somebody describing the bra and what Drake was looking for and described the bra and everything. So yeah, he reacted, he laughed at it. And I liked it. And I honestly, I don't know if I was too shocked to respond. But there's a lot of like things going in through my head, like, what should I say? How should I respond? So yeah, it's left as a loved message, as a loved reaction. And yeah, I'm still thinking of how to respond, I guess. I do not have an OnlyFans currently. I don't really have an intention to. I mean, I know a lot of people have been messaging me saying, oh, start it now, it would blow up, you would do so great.
Everyone would want to see an OnlyFans. So I don't really have that in mind, but Playboy had actually reached out to me on my Instagram DMs and said, if you want to apply, we'll accept you right away. So yeah, I did. I applied and they did accept me. And they want to speak with me very soon. So maybe later today after this call, I will speak with them as well.